Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa Sauti Zetu, naamini huko umeshaniambia kazi ziendelee, na sisi hapa kwenye Sauti Zetu kazi inaendelea. Nikukaribishe sana kwenye wakati ambapo tunajadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu malezi, ulinzi wa mtoto, usawa wa kijinsia, bila kusahau ushiriki wa wanaume kwenye ajenda ya ukombozi wa mwanamke. Na kuletea kipindi hiki naitwa Hilda Ngaja, karibu sana. Mada ambayo tunakwenda kuijadili leo ni haki za ardhi za wajane. Ni mada kubwa muhimu, zinagusa watu wengi sana, na ndio maana tumefunga safari mpaka maeneo ya Mbezi Rafia huku kwa Dr. Monica Mhoja, guru wa masuala ya haki za ardhi, ili tuweze kuzijadili hizi haki za ardhi za wajane, haswa tukizingatia kwamba wanakwenda kwenye mkutano mkubwa wa Afrika ambao unakwenda kujadili kwenye kongamano kubwa ambapo wanakwenda kujadili masuala haya. Lakini sisi tunaobaki hapa Tanzania basi tuzifahamu haki hizi na ni vitu gani wanaenda kuviongelea kule, wajane wafanye nini ili basi waweze kuzipata haki zao. Kabla tujaanza mjadala wetu, hebu tuende kwanza tukasikilize sauti za wenzetu walioko mtaani.
Linavyokuja swala la ardhi, kidogo serikali iangalie kwa upande wa wanawake wajane, kwa sababu kuna watoto wengine wana tamaa za kumiliki mali ambazo ameacha mzazi wake hasa.
Taratibu baba, taratibu kidogo na maji, taratibu.
Sasa wanapotaka kumiliki mali wanataka kulazimisha kumuona mama mtu hana haki. Wakati huo siku za nyuma, mimi na mume wangu tulikuwa tumetafuta tofali kwa njia tunayojua wenyewe, lakini tukaja tukazaa watoto wetu. Wanapokuja kupata akili hawakumbuki kabisa kama wazazi wetu walianzia wapi mpaka wakapata hii nyumba, wakapata mashamba, wakapata viwanda, wakapata vitu tofauti tofauti. Wao watakachodili wakiwa na umri mkubwa ni mali ambazo wametafuta wazazi wao. Hawatojali kama alitafuta kwa mtindo gani. Baba akifariki mama, baba hapati shida sana, wanajua kama mali hii ni ya baba. Lakini ikishatokea akafariki baba, inakuwa ni tatizo kwa mwanamke. Wanawake tunanyanyasika tukiacha na waume zetu.
Mjane ana haki kwa sababu tumejenga shirika. Tumejenga shirika, sasa akifariki yeye yule, lazima mimi nipate ile haki yangu, kwa sababu mpaka dakika sasa hivi inakuwa kama mie mume nakuwa sina, nasikia mume sina. Sasa mimi ile ardhi nikiipata kama mimi mwanamke, itanibidi mimi nifuatilie ile ardhi nijenge na mimi angalau niwe binadamu.
Hizo ndio sauti za wenzetu ambao wako mtaani. Na swali tulilowauliza ni kwamba je, mwanamke mjane ana haki yoyote kwenye ardhi? Mwanamke mjane ana haki yoyote kwenye ardhi? Na wewe unayetutazama sasa hivi unao nafasi ya kutupa maoni yako kwa kutumia namba ambazo zinapita kwenye runinga yako, au ukirekodi video fupi ukatutumia kwa WhatsApp. Video yako itarushwa kwenye vipindi vya Sauti Zetu na kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ambazo zinapita hapo kwenye runinga yako. Basi Dr. Monica, karibu sana kwenye Sauti Zetu.
Asante sana.
Swali tulilouliza kwanza mtaani ni je, mjane ana haki ya kupata ardhi? Ana haki gani kwenye ardhi? Nafikiri hilo ni swali ambalo utatujibu, lakini kabla hujaenda huko, mtazamaji wetu waanze kukufahamu. Mimi nakufahamu kwa vyeo vingi sana, lakini ningetamani ujitambulishe mwenyewe, vyeo vyako ni vingi Dokta. Karibu.
Asante. Kwa sababu vyeo ni vingi, nitajaribu kueleza vyeo vichache. Naitwa Dr. Monica Magoke Mhoja, ni wakili msomi, mwanasheria, lakini kikazi sasa hivi nafanya kwenye shirika la kimataifa la Landesa ambalo liko pia katika nchi mbalimbali za Afrika, na hapa Tanzania kuna ofisi, na kazi yangu mimi hasa nafanya kama Outreach Director Africa. Ninafanya katika bara la Afrika. Na kazi nyingine au chocho kingine ambao ni vizuri ni mwenyekiti wa bodi ya WiLDAF Tanzania, ambao sasa hivi inaratibu masuala ya siku 16 za kupinga wanaharakati wa masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake WILAC, ambao pia ni wabobezi katika masuala ya sheria mbalimbali.
Siku 16 za kupinga za wanaharakati.
Ni kati ya shirika ambalo limejikita katika masuala ya kuangalia haki za wanawake na masuala ya msaada wa kisheria na mengine. Lakini pia ni kati ya watu 26 ambao Mwaka juzi tuliteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia kama mshauri kwenye masuala ya haki za kiuchumi za mwanamke kwenye hili swala la Generation Equality Forum.
Samia. Ndio.
Lakini mwisho sisemi yote, pia niko kwenye bodi ya Wizara ya Sheria kwa ajili ya kutoa ushauri masuala ya msaada wa sheria.
Naona tutamaliza kipindi.
Panatosha kwa leo.
Hivyo kwa kweli kwa leo vinatosha. Dokta, uko na vyeo vingi tunaviogopa. Sawa, mwanamke mjane ana haki yoyote kwenye ardhi? Tuanzie hapo, swali hili tulilirusha mtaani.
Swadakta, mwanamke mjane ana haki ya kumiliki, kupata, kutumia ardhi kama zilivyo haki za mwanaume. Lakini hiyo ni yeye mwanamke. Naposema mwanamke mjane kama alivyo mwanamke mwingine, sheria zetu za mirathi, sheria zetu za ardhi za mwaka 1999, tuna sheria ya ardhi ya mwaka 99 na tuna sheria ya ardhi ya vijijini ya mwaka 1999. Kifungu cha 3 katika sheria zote hizo zimesema mwanamke anao haki ya kumiliki, kupata, kutumia ardhi kama vile haki hiyo ilivyo kwa mwanaume.
Kwa mwanamke.
Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke pamoja na mjane pia ni mwanamke ya.
Ni mwanamke ndio.
Lakini changamoto iliyopo ni kwenye sheria za mirathi. Kwenye sheria za mirathi Tanzania tuna sheria iko kwenye makundi matatu. Tuna sheria za kiserikali, tuna sheria za kidini na tuna sheria za kimila. Sasa changamoto kubwa ni kwenye sheria za kimila. Sheria za kimila tulizonazo hapa Tanzania zilikusanywa mwaka 1963 zikawekwa kwa pamoja, na hizi sheria zilizokusanywa ni kwa wale wananchi walioko kwenye ukoo upande wa baba ndio zilizokusanywa. Ndio nikizungumza sheria za kimila namaanisha sheria za watu wanaorithi ukoo upande wa baba.
Upande wa baba
Watu wanaorithi ukoo upande wa mama ambao ni kama 20% Tanzania, wao huwa inategemea kesi kwa kesi. Lakini makabila mengi, Wachaga, Wasukuma, Wanyakyusa, wote hao wanarithi ukoo upande wa baba.
wanarithi upande wa baba.
Sasa sheria yetu hiyo ya kimila, tangazo la serikali hilo lililotolewa mwaka 1963 inasema kwamba mjane hana haki ya kurithi ardhi. Haki yake ni kutunzwa na watoto wake. Anarithi mgongoni kwa watoto. Hiyo ni sheria ya kimila. Na hasa ardhi inayozungumziwa hapa ni ardhi ya ukoo ndio inayozungumziwa, au ya familia kule alikoolewa. Lakini kama ni ardhi binafsi, hilo ni swala lingine.
Swala lingine.
Aha. Kwa hiyo ndio maana wengi huwa wanafikiri kwamba wajane hawana haki kabisa. Lakini sheria yetu ya kiserikali inampa haki sawa mjane kurithi. Yaani inatoa haki kwa mjane. Kwa mfano kama mme amefariki, kuna mali ambazo zipo, sheria ya kiserikali inampa mali itagawanywa theluthi mbili kwa watoto, theluthi moja kwa mama. Na hali kadhalika mama akifariki, baba naye pia itakuwa hivyo.
Baba itakuwa hiyo
Kwa hiyo hapa changamoto ilionao ni sheria ya kimila. Lakini napenda pia niwaambie watazamaji kwamba pamoja na hiyo sheria imezungumza hivyo, tuna kesi ambazo ziliamliwa mahakamani. Kuna ambazo zinasema swala hilo la kumnyima mjane kurithi limepitwa na wakati.
na wakati, ni kweli.
Na hususan ukichukulia kwamba nchi yetu ya Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa, ukiwepo ule mkataba wa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Na mkataba huo unasema kabisa kwamba kila binadamu anao haki kama binadamu mwingine.
Binadamu mwingine.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyopo.
Changamoto.
Na kesi nyingi bado tunakuta ikitumika sheria ya kimila, kuna wajane wengi sana wananyanyasika, kuna wajane wengi sana wananyang'anywa ardhi, hata ambazo wamechuma na ume zao.
Wananyanyasa.
Kwa sababu unajua tamaduni zetu tulivyolelewa, ukiolewa wakati mwingine hata kama una pesa, tukinunua vitu, mashamba, tunabandika baba.
Tunamwandika baba.
Kwa hiyo msiba unapotokea, watu wakija, Na sheria pia inasema mwenye jina inadhaniwa ndio mwenye mali, mpaka uanze kujieleza kwamba hii ni mali yetu pamoja.
Mwenye mali. Mali yetu.
Kwa hiyo hiyo changamoto pia ipo.
Mnaelekea Addis Ababa, Ethiopia, kwenye kongamano hili la Afrika. Tupe kidogo kabla tujakwenda kwenye mapumziko, alafu tukirudi tutalielezea kwa undani zaidi. Hili kongamano linaenda kwenye mnaenda kujadili nini? Kuna vitu gani vinaendelea? Wewe pale role yako itakuwa ni ipi, Dokta?
Asante sana. Ili kongamano ni kati ya makongamano makubwa Afrika yanayozungumzia masuala ya ardhi. Hili ni kongamano la sera za ardhi Afrika ambayo limeandaliwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Nchi za Afrika pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Kituo cha Sera za Ardhi, na kwa pamoja kila baada ya miaka miwili, huu ni mkutano wa 5. Kila baada ya miaka miwili huwa kuna huo mkutano mkubwa ambao kwa pamoja wanachagua theme ambayo itajadiliwa. Mwaka huu theme ni kuhusu mkataba wa soko huru la Afrika na masuala ya haki za ardhi, ndio tunavyoyaoanisha.
Na basa. Kwenda kuyaona.
Kwa hiyo ina maana watu wanakuja na maeneo tofauti tofauti. Sisi kama Landesa, mimi ninaongoza timu ya Landesa Africa. Tuna Landesa Liberia wanakuja, Landesa Kenya, na pia tuna wadau tunaofanya nao kazi pamoja. Kwa mfano kwenye mikutano hiyo tutakuwa na timu ya kutoka Sheria Kiganjani, WiLDAF na shirika lingine lenye mtandao wa vijana lililoko Afrika linaitwa YILA. Tutakuwa nao pamoja. Na mimi nitakuwa na ongoza na wenzangu, wataalamu wenzangu kujadili haki za mjane za ardhi, ukiangalia mila na desturi zilizopitwa na wakati, pamoja na nafasi ya huyu mjane ambaye ananyanyasika na kunyimwa ardhi katika soko huru la Afrika. Atapataje nafasi wakati huku ardhi ni shida?
Nafasi. Ardhi tu ni shida.
Kwa hiyo tunaangalia katika mtazamo huo.
Asante sana Dokta. Mtazamaji wangu, sisi ndio kwanza hapa tunaanza. Mada yetu ni haki za ardhi za mjane. Una maoni, una ujumbe, tuma ujumbe wako kupitia namba ambazo zinapita kwenye runinga yako. Tunaweza tukamwongezea kitu Dr. Monica anapoenda Addis Ababa akajikuta anaondoka na pointi zetu hapa ili akaweze kuziwakilisha pia huko kwenye kongamano lao. Usiondoke, bado niko na wewe.
Linavyokuja swala la ardhi, kidogo serikali iangalie kwa upande wa wanawake wajane,
Kwa sababu tumejenga shirika. Tumejenga shirika, sasa akifariki yeye yule lazima mimi nipate ile haki yangu.
Watoto wanatakiwa wajitegemee, watafute cha kwao.
Kishatokea akafariki baba, inakuwa ni tatizo kwa mwanamke. Wanawake tunanyanyasika tukiacha na waume zetu.
Nimerudi tena mtazamaji wangu, na bado tuko na mjadala hapa kuhusu swala zima la haki za ardhi za wajane, na meseji zako ni nyingi sana, tuna zote tutampatia Dr. Monica, na bado tuko hapa na Dr. Monica. Dokta, umetuelezea kwenye kongamano hili kwamba nyinyi mtakwenda kujadili hizi haki za ardhi za wajane mkiangalia, mkioanisha na swala zima la soko huru Afrika. Mada nyingine ambazo zitajadiliwa kule ni zipi? Kwa sababu hili ni kongamano la haki za ardhi, si ndio? Kwa hiyo mada nyingine zitakuwa ni zipi ili na sisi tunaofuatilia tuweze kujua hizo ni zipi?
Asante sana. Kuna mada nyingi, lakini pia sisi kama Landesa tuna mada pia ya kuangalia vijana na masuala ya haki za ardhi, na je, wana nafasi gani katika soko huru la Afrika? Kwa sababu ujue Afrika vijana ni wengi sana, na ujue vijana wengi wana changamoto pia ya kumiliki ardhi. Vijana wengi pia wana changamoto ya kutumia ardhi. Ziko sababu nyingi sana. Mara nyingi hata kwenye familia vijana wengine kwa sababu ya malezi, wengine wanaona ardhi sio kitu cha thamani, wanasema it's not cool. Lakini sasa hivi tunaona kuna vijana pia wanaanza kuona umuhimu wa ardhi. Na unapozungumzia soko huru la Afrika ni kwamba nchi zinakuwa na fursa ndani ya huo mkataba kwamba unaweza sasa ukaenda kuuza mazao yako au Kitu chochote ulichonacho, ubunifu wako nje
Nje, kwa sababu ni soko huru ya nchi yako.
ya nchi yako. Na hapa tunazungumzia bara la Afrika.
Ndio.
Unajua kuna changamoto kwamba bara la Afrika ni kubwa, watu ni wengi, lakini sisi wenyewe hatushirikiani. Unakuta kwamba tunaweza tukazalisha kitu chakula, lakini hicho chakula tunakipeleka nje ya nchi, wale ndio wanaenda kukitengeneza, wanaturudishia hapa, wanatuuzia kwa bei kubwa. Kwenye huu mkataba inataka kuongeza thamani ya huu mnyororo, na huu mnyororo hizo thamani yake ifanyike ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Na unajua kwamba vijana ndio wataweza sana kuwa kiungo kizuri cha masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kama wanapata ardhi wanatumia vizuri, wanasaidiwa kuhakikisha kwamba wana makampuni, wana kuhakikisha kwamba kila wanachokifanya ubunifu wao unaweza kuletea faida Afrika.
Ubunifu wao wanauweka humo.
Nakumbuka kwamba wanawake na vijana ndio drivers.
Ndio.
Na pia kuna Landesa na Sheria Kiganjani na kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke. Tutakuwa pia na mada nyingine ya kuangalia umuhimu wa teknolojia katika kumsaidia mwanamke kupata haki yake. Tuna app moja ambayo ya kiubunifu kabisa ambayo kwa kutumia simu kiganjani mwanamke anaweza akatatua matatizo yake, anaweza akatatuliwa matatizo yake ya kisheria, na hiyo imesaidia wanawake walioko vijijini ambao hawawezi kuwakilishwa na mawakili au hawana hata nafasi ya kumwona huyu wakili, wakiwemo hao wajane wameweza kupatiwa haki zao kwa kupitia app ya Mwanamke na Ardhi app, ambayo tumeweza kufundisha baadhi ya wananchi wakiwemo wanaume na wanawake, hasa sehemu za mkoa wa Pwani na kikundi cha wajane Tanzania.
Wakili labda kwa kupitia hiyo app ya kiganja. Kuna siku nitakuja app.
Tulichukua watu tumewafundisha, app hiyo ikawekwa. Ina maana sio wanawake wote au kijijini wana simu janja, simu ambayo inaweza ikatumia, lakini mwanamke mmoja mwenye simu janja pale kijijini ambaye ni kiongozi ambaye amefundishwa, matatizo yanaletwa na sisi, jinsi ambavyo mtandao huo ulivyotengenezwa, tool tulionayo, taarifa zinawekwa.
Wana simu janja pale kijijini.
Mimi nasoma hapa kwenye laptop, ninaona mwanamke kijiji fulani amefanyiwa matatizo fulani, na hayo matatizo yameweza kufanyiwa ushauri na msaidizi wa haki za kisheria ambaye yuko kijijini, au matatizo hayo yanahitaji mwanasheria.
Ana changamoto fulani,
Kuna masaa 24 wakipiga simu Sheria Kiganjani wanapokelewa, wanapewa maelezo.
unapata
Mimi nikiangalia pale ninaweza pia nikatoa ushauri.
Unajua inabidi dokta siku moja tuje tuiongelee hii app. Mimi naona ni app ambayo inatakiwa kujulikana na wanawake wote Tanzania kwa sababu huko wanapata changamoto. Lakini kikubwa nilikuwa napenda kujua kongamano hili mwisho wa siku litaleta mabadiliko yoyote kwenye sera zetu, sheria zetu, au tutegemee nini baada ya kongamano?
Swadakta, kumbuka kwamba Umoja wa Nchi za Afrika na kamishna yake walichagua hiyo mada kuu ya soko huru, mkataba wa soko huru la Afrika, na lengo ni kwamba kwanza watu wajue zaidi. Inawezekana kabisa kuna mtu hana habari kabisa kwamba hapa Afrika kuna mkataba wa Umoja wa Nchi za Afrika wa soko huru, na tayari Tanzania tuko kati ya wale ambao tumeanza utekelezaji. Kwa hiyo kutoka hapo kuna majadiliano mengi yatafanyika. Kuna watu wana wasiwasi, kuna watu wanaangalia, kuna nchi zingine zimeendelea kuliko nchi zingine. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zitakuwepo. Je, hawa wanawake tunaowazungumzia na vijana ambao hawana nafasi, je, inawezekana wataachwa nyuma zaidi? Kwa hiyo masuala yote hayo yatakavyojadiliwa na yatatolewa maamuzi, na hayo maamuzi yatachukuliwa na nchi. Kumbuka kwamba hii ni Umoja wa Nchi za Afrika, kamishna ya huo umoja imeandaa hii na hao wadau niliowasema, na mwisho wa siku serikali iko pale, wawakilishi wa serikali wako pale, watakuwepo.
Watakuwepo.
Kwa hiyo tutapata, na natamani tukitoka kule tutakuja na baadhi ya wenzangu tuweze kuzungumza majadiliano yalikuwaje, sio tu kwa Landesa.
Yalikuwaje?
Kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke pia ina semina nyingi tu za kuweza kuwaelezea umuhimu wa huyu mwanamke pamoja na mjane.
Ardhi yake ilindwe.
Mm.
Ilindwe na nani? Ilindwe na we kaka, ilindwe na mama, ilindwe na baba, ilindwe na serikali. Iwepo pesa, unasema siku hizi financing gender equality, kwamba kuwepo pesa za kumsaidia huyu mwanamke.
Mhm.
Na kwa hiyo kuna mambo pia ya mapping, surveying, yote yanayozungumzia masuala ya ardhi.
Mm.
Kuna mambo pia ya uongozi, kuna mambo pia ya utoaji maamuzi, lakini yote tukilenga kuangalia kwenye hili soko huru la Afrika, huu mkataba inasaidiaje?
La Afrika.
Tusonge mbele vipi? Wenzetu ambao wako wameshafanya, wamepata mafanikio gani?
Mm.
Changamoto ziko wapi? Na kwa pamoja tuendeje?
Tuende tumsaidie mwanamke mjane. Kwa nini mwanamke mjane kwenye kongamano hili? Changamoto zake ni zipi? Labda kuna mwanamke mjane hapa ana changamoto hajui kama hiyo ni changamoto.
Na nipende tu kuambia huyu mwanamke mjane tumeichukua sisi kama mada mojawapo Landesa, lakini kutakuwa na mada nyingi tofauti kama nilivyosema vijana, nilivyosema kuna wengine wataweza kuangalia hata watu wenye ulemavu, wengine wataweza kuangalia ubunifu mbalimbali hizi teknolojia, wengine wataangalia mambo ya pesa tunafanyaje, na yote hiyo hizo haki za ardhi tunaziangalia, tutawezaje utekelezaji wa kwenda kwenye hili soko huru la Afrika katika masuala ya haki za ardhi.
Mhm. Tofauti tofauti. Mm. Teknolojia.
Sisi tunasema kwamba ardhi ni kiungo muhimu sana katika huu mkataba wa soko huru la Afrika, kwa sababu kilimo kitachukua nafasi kubwa sana, ama kitatuangusha ama kitatupeleka juu.
Mm.
Na tunarudi sasa sisi ambao tunatetea haki za wanawake kwamba tutazungumzia masuala ya wanawake kwa ujumla wake, haki zao za kumiliki ardhi na umuhimu wao katika soko huru la Afrika.
Mm.
Lakini sasa sisi mada kama Landesa mojawapo, sio moja tu, tunawaangalia hawa wajane kwa sababu wao tunawaona hali yao ni ngumu zaidi, ukatili wa kijinsia ni mwingi zaidi kwao.
Mhm.
Na tunaposema wanawake kwa ujumla, 70% ya wanawake Afrika ndio wanaolisha bara letu la Afrika, na kati ya hawa wanawake wajane wamo, lakini hawa wajane wananyanyasika.
Mhm. Mhm. Wamo.
Kuna mila na desturi zinazowaweka nyuma nyuma, na kama zinawaweka nyuma nyuma, je, wataweza kwenda na hili soko kweli kama tayari sheria yetu ya kimila ya mirathi inamtupa nje huyu mjane?
Inamtupa nje. Mm.
Atakaponyanyaswa, atakapoondolewa, atakapofanyiwa ukatili, ataweza kweli kuendelea kuvuka mipaka na hizi fursa? Kama hapa hapa kijijini kwake hawezi kuvuka.
Kwake hawezi kutoka.
Kwa hiyo ndio tunataka mapendekezo yetu yatakuwa sio tu kwa nchi ya Tanzania na kwa nchi zingine za Afrika, namna gani huyu mjane aweze kutiliwa manani na kupewa fursa na nafasi.
Mm.
Na napenda nikwambie kabisa, kuna mkutano wa wajane wa Afrika na mimi niko kwenye kamati ambao utafanyika mwaka kesho, na sasa tutakuwa na baadhi ya hao waandaaji ili tuangalie, tuchakate vizuri.
Mm.
Huyu mjane ni mama, huyu mjane ana watoto yatima.
Mm. Ana watu. Mhm.
Usimwangalie tu huyo mjane.
Ana watoto wake.
Unapomnyanyasa huyu mjane akakosa kuingia na yeye kwenye fursa ya hii soko huru la Afrika, sio tu mjane peke yake, nyuma yake kuna watoto, nyuma yake kuna wajukuu, Sio tu mjane, nyuma yake kuna vijana wa kiume, nyuma yake kuna wazee labda aliokuwa anawatunza, wanaweza kuwa wanaume au wanawake.
Mm. Kuna watoto. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulichukulie kwa pamoja, usimwangalie mjane kama jinsi tu ya kike na ukataka kumnyanyasa na kumwona kama raia wa daraja la pili.
Ukasema mm.
Mwanamke, mwangalie huyu mwanamke kama raia mwenye haki sawa na binadamu mwingine.
Sawa. Mm-hmm. Wito wako, una neno gani la kuwaambia wasikilizaji, watazamaji wangu, watazamaji wa Sauti Zetu, waambie kitu kuhusu kongamano lenu, lakini kuhusu haki za wajane. Mjane afanye nini anapopata changamoto?
Asante sana. Kwanza kabisa mimi huwa napenda kuna kitu sikujitambulisha. Mimi pia ninampenda sana Mungu. Unajua Tanzania tuna uhuru wa kuabudu na kuamini.
Wa kuabudu.
Kwa hiyo mimi pia ni mishonari.
Ni kweli.
Na katika umishonari huwa nawaambia watu kwenye vitabu vitakatifu, Biblia inasema kwamba mjane, Mungu anasema yeye ni mme wa wajane.
Mm. Wa wajane.
Kwa hiyo mimi wanaambia nyinyi ma first ladies. Sasa wewe first lady, tumia tu nafasi yako na kujiamini na kujua mimi ni first lady wa Mungu, umtumainie Mungu.
Wa Mungu.
Na pia kuna sheria zinazokulinda, kuanzia sheria za kimataifa mpaka sheria za nchi. Umuhimu uzijue. Unapopata changamoto, kuna mashirika mengi sana.
Mimi niko kwenye shirika la WiLDAF, wana asasi mbalimbali ambazo zimejumuika nao, zimejiunga nao, wanatoa misaada ya kisheria. WILAC, tuna mapalaligo, tuna chama cha wanasheria wanawake, mimi ni mmojawapo. Tuna chama cha wanasheria wa Tanganyika, mimi ni mmojawapo. Tunazo sehemu nyingi sana mjane unaweza ukapeleka tatizo lako. Kuna namba hapa watazitoa, namba mbalimbali za WiLDAF, WILAC, TAWLA, baadhi tu ya mashirika ambayo yanatoa msaada kwa mjane unapopata shida. Usikae na kulia na shida yako. Na pia nataka nitoe changamoto kwa wale ambao bado mnaziangalia mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati.
Tulia.
Nitake kusema na ninaomba nisisitize, mila nyingi tunazofikiria ni zetu, ni mila ambazo zimeongezewa vitu ili watu wapate nafasi wenyewe. Maana asili wa Afrika, nchi nyingi, makabila mengi, kulikuwa hakuna urithi. Ilikuwa ni kwamba labda mtoto mkubwa wa kiume anapewa nafasi ya kuwa mwangalizi. Kwa hiyo ina maana hata kama binti akiolewa akipata shida atarudi nyumbani kwao, bado ardhi ataikuta. Kulikuwa na uangalizi. Sasa kama tumetoka kwenye ile mila ambayo ni asili, tunataka kurithi tuchukue, basi na huyo mjane anao haki ya kurithi kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Na pia kwa serikali zetu, kuanzia serikali za ngazi za chini, wanapokuja wakina mama wajane kutoa taarifa, usiichukulie kama ya kifamilia, mchukulie yule kama binadamu na utoe haki sawa na apelekwe katika sehemu muhimu. Hata anapokwenda kwenye madeski ya polisi, kuna wengine wanaona akija na mashemeji na baba wako wengine wanaanza kuona mama we rudi tu, wanamrudisha. Hapana, hatutaki ugomvi, lakini tunachotaka ni ile haki. Chukulia huyu alikuwa ni mamako mzazi, chukulia huyu alikuwa ni shangazi yako, huyu ni dada yako, huyu ni binti yako anayenyanyasika, wakati mara nyingi kina mama ndio watafutaji katika familia, hata kama afanyi kazi. Anapokusaidia we baba akapika kwa mfano, akakupa ukawa huna stress, huna msongo wa mawazo, ukienda ukatafuta mali, ile mali ni yenu wote, kwa sababu imekusaidia wewe. Ukichokozwa hapa ukaletewa ma stress, kazi ngumu, huwezi kufanya kazi, utaondoka unaanza tu kutukana na watu ovyo.
Kazi ngumu, ukaletewa mastresi.
Kwa hiyo tuheshimu wanawake, tuheshimu wajane, tuwape haki zao, na pia serikali ihakikishe kwamba sheria ya kimila ya mirathi inafanyiwa mabadiliko, kwa sababu hicho ni kilio chetu. Wanaharakati, watu wa kikundi maalum ambacho tuko kinaratibiwa na WiLDAF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za mirathi na hususan za wajane na watoto yatima zinapatiwa ufumbuzi. Tunaomba serikali iliangalie hilo kwa jicho lingine la kijinsia. Asante.
Asante sana Dr. Monica, na nafikiri safari yetu kuja hapa imekuwa na manufaa sana na itakwenda kumfaa mtazamaji wa Sauti Zetu. Dokta, asante sana na nikutakie safari njema.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, hivi ndivyo ambavyo leo tumezijadili haki za ardhi za wajane. Kuna mjane kwenye jamii yenu, mnamsaidiaje ili aweze kupata haki yake? Basi huu ni wito kwetu, msaidie mjane ili aweze kupata haki zake kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake na ndugu zake na watu ambao wanamtegemea na kumzunguka. Basi nishukuru sana kwako wewe ambaye umekuwa ukiwasiliana na sisi, ukituma meseji zako, ujumbe wako kutokana na mada hii ya leo, na kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Asante pia timu nzima ya RUFFO ambao wameweza kutengeneza kipindi kizuri ambacho kimekujia hapo mpaka umekiona umefurahia nacho. Mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi naitwa Hilda Ngaja. Bye, kwa heri.